Watu 8 wafariki na wengine 19 kujeruhiwa katika ajali mkoani Njombe. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Issa amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 8 na 19 kujeruhiwa katika ajali ya gari aina ya Coaster T 287 CCY mali ya kanisa Katoliki Njombe iliyogongana na lori la makaa ya mawe. Watu hao ni miongoni mwa umoja wa vijana kanisa Katoliki jimbo la Njombe ambao walikuwa wanakwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila wilaya ya Njombe. Orodha ya majina waliofariki kwenye ajali ilitoka jana majira ya jioni katika eneo la Igima wilaya ni Wanging'ombe, barabara kuu ya TANROADS kuelekea mkoa wa Ruvuma. Aidha amesema majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Sasa hii ni taarifa kuhusiana na ajali kutokea pale mkoani Njombe. Mimi naitwa Kiawike JR, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ukajua mengi na kwa kina zaidi. Nikwambie tu mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni dua na kila kitu ni kile mtu ambavyo anaweza kuamini na kufanya. Mpaka wakati mwingine.